Wewe awi raha mustare. Ah, wacha ni enjoy. Titititi. Maisha mafupi ni simple, wacha kwani si enjoy. Mimi huyo ah, acha tu ni enjoy. Kaa hapa bana. Wewe wewe, ah, jamani, sasa mimi jamani, nakuaje? Watoto ah, pombe watoto ah. Sasa watoto mnanibia mimi, mimi ndo star, mimi ndo brand wa hiki kijiji. Sasa nikiwa kama Kanumba, nani atawasaidia jamani? Mkiwa na vipaji. Ayawe watoto, inauma eh, acha tu.
Ah, watajua wenyewe. Kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Wameshanichagua, nishapita madarakani. Ah, nishamaliza kazi tu mpaka labda miaka 5 inayokuja mbele.
Mdogo wangu, hapa inabidi tufue haraka, si unajua hali ya hewa yenyewe, si unaona? Sije mvua ikatukuta hapa hapa bure.
Mimi ukiangalia ni kweli.
Hapa tufanye haraka tu.
Ni kweli. Halafu mume wako wewe ni mwenyekiti, kwani usiongee naye akatokea hata mabomba huko majumbani kuliko tunavyoteseka hivyo? Uone kwamba tunateseka sana kuchota maji kutokea kule nyumbani kuja mpaka huku, eti tunakuja kufua.
Mdogo wangu, hapo navuka mipaka. Mimi sio mwenyekiti wala mimi sio kiongozi serikalini. Yaani haya mambo tuachie viongozi serikalini huko.
Lakini ni mume wako, ni jambo la kukaa naye tu chini uongee naye, usimwende kwa pupa, wewe kaa naye tu chini kistaarabu. Ongee naye, mwambie bwana, mume wangu kuna hivi maji unaona ni ya shida. Kwani wewe umfuliaje wewe?
Yaani hapo kiendelea kuendelea mbele hapo tunaweza tukagombana.
Sasa kwani wewe mwenyewe uone au unaona raha kutembea umbali wote kuja mpaka huko?
Sawa sana, fanyaje? Yaani mambo ya serikali. Mimi ya mambo yanihusu.
Ni vizuri na mwenyekiti angeshirikishwa, mwambie mimi nateseka kuja kufulia nguo zako huko. Au
Sasa hapo ukimwambia wewe ni yale yale tu. Yaani sijui nikueleze vipi mdogo wangu.
Yaani mambo ya serikali yaache kama yalivyo. Nikwambie, maana ni kiongozi wa kawaida sana. Angekuwa diwani huko mbunge ingekuwa afadhali kidogo. Sasa ni mwenyekiti tu.
Haya bwana. Nikasikize nguo zangu.
Yaani kuja rutiruti za huku mbali nimechoka. Hivi tutakuwa tunakuja kufua huku mtoni mpaka lini shoga yangu? Eh? Yaani kama uongozi hamna. Ah, mimi nimechoka kwa kweli. Yaani kila siku tunakaa tunakuja tunafua hapa, ni maji michafu tunakunywa hivyo, ng'ombe wanapita humo, tunachangiana na ng'ombe. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa tushakuwa wanyama. Sio watu. Wao wanabebesha vitambi vyao huko.
Sasa hizi
Salama. Mwenyekiti. Samani. Asante.
Safi kwema.
Kwema.
Za hapa?
Nzuri. Naona unakuja kutembelea mabwani.
Haya, nilikuja kuangalia mazingira ya eneo langu.
Na hongera. Sasa mwenyekiti, utanisamee kwa hili kama nitakuwa nimekukosea. Unaona wananchi wako tunavyotabika. Tunatoka kilomita 10 huko kuja kuchota maji huku. Yaani tunateseka. Hebu tunaomba tusaidie.
Ndio maana mwenyekiti, nimetoka huko kuja kuangalia miundombinu kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo natoka hapa nimeangalia miundombinu, wakandarasi watakuja, watachora michoro na mabomba yatasambaa kijiji kizima. Kwa hiyo kwa swala hilo usiwe na pressure na usiwe na wasiwasi. Viongozi tumelifanyia kazi vizuri sana.
Lakini kumbuka mwenyekiti, siku ya kuomba kura ulikuja kwa vishindo. Na kama ulikuja kwa vishindo, kumbuka na raia wako waweze kuenda vizuri na mazingira yao. Usijipende wewe tu na uongozi wako hauko juu. Sawa?
Ndio maana nimekuja, nishakwambia tayari tushalifanyia kazi, diwani, mbunge, wote anajua hilo swala, tunashaka mikakati tayari. Kwa hiyo si muda mrefu tutalifanyia kazi. Ila sasa kwa sababu wewe maoni yako umetoa ya peke yako mtu mmoja, ila kuna wenzako na maoni zaidi ya 1000, kunaenda kuwasikiliza na wao. Tutaonana siku nyingine.
Haya, tutaangalia hapo. Sijui kama ni kweli. Tutaangalia mbele ya safari.
Habari, sisi ni Mkunga Builders, wahusika wa ujenzi wa nyumba aina zote. Tunapatikana Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi, na mikoa yote tunafika, hususan mikoa ya Tanzania. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0792 10 89 17. Mkunga Builders, fahari yetu, karibu ujenge nasi.
Na unajua nini mama? Unajua kwa nini nimekuita sehemu kama hii?
Sijui, ndo nimekuja kusikiliza.
Sasa sikiliza mama. Mimi unajua napita pita huko mtaani sometimes sana, napita napita nikakuona mama. Yaani mimi nimetokea kukupenda ghafla mama. Kuna saa waga nikilala, kuna kama yani kuna ile ukifumba macho ukifumbua unaona mtu kwa hisia. Ninakuona. Kwa unanitesa kila leo nikasema ngoja leo nikupigie msele. Ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa. Sema kweli mama, mimi nimekupenda. Mimi nimekuelewa mama.
Sasa umenipendea nini? Si unaona mimi nilivyo hapa hivi. Nimevaa kijijini kijijini mchafu mchafu. Afu wewe ni handsome mzuri una hela zako. Umenipendea nini mimi sasa?
Nisikilize mama. Mimi sijapenda sijui kuhusu nguo zako uweza. Mimi ni kioo chako. Nyumbani kwenu una kioo? Basi kama una kioo mimi ndo kioo mama. Mimi ninavyokuona tu hivi najua wewe ni mzuri kila kitu. Yaani mimi ndo kioo chako, kujiangalia kwako ni kwangu. Wewe ni mzuri sana. Kwa hiyo niweke popote pale, mimi tayari uko na siti yako, yaani ushakaa. Mama, mimi nakukubali sana. Kavipi tujenge maisha? Kumbuka mimi ni mtu mkubwa sasa hivi. Hapa tujatoka kijijini, lakini mimi sasa hivi ni mtu mkubwa. Hapa nasubiri tu hapa nini, simu moja hapa tuende mjini chapu. Mimi nikienda mjini kule kuna nafasi yako, sitokusahau.
Unaonekana wewe ni handsome sana. Unaonekana muonekano wako kuanzia mavazi, unaonekana una hela sana.
Hela sio tatizo kwangu, si unajua tena afu nini, mimi ni msanii kijijini. Unamjua yule Steve yule?
Muda sio mrefu hapa tunasubiri tu simu moja hapa, si turuke hapo town yenyewe tukatengeneze njia kama Yesu alivyotengenezea wanafunzi wake njia ile, alivyotengenezewa njia ili aje apite. Naenda kutengeneza njia hii ya maisha yetu itakavyoishi vizuri mama. Mimi kwako sina jinsi, hata nikiambiwa leo niuze ile nyumba ya baba kisa wewe, mama, ni mapema tu inachomoka. Kwa hiyo mama, mimi nimemisi hata tu nikumbate unipe ile joto lako mama kidogo. Sielewi hapa. Kwa hamna mtu mama, ni sio wawili kama pea. Hakika.
Ah, Tamaga.
Ndio brother.
Ah, vipi mdogo wangu?
Safi mama, unasemaje?
Sana.
Shwari.
Kama kawaida.
Fresh.
Ah, wapi?
Niko naelekeza mitaa yangu huko.
Au sio?
Mitaa baskeli kule.
Au sio?
Eh.
Sasa mdogo wangu, mimi nina mchongo mwanangu.
Ndio. Chongo.
Eh, unampata yule ji.
Sawa kabisa. Nafahamu vizuri sana.
Oh, mwanangu yule mtoto yani ananikosha, yani ananikalia moyo.
Kabisa, ni mtoto mzuri.
Yani kumoyo kabisa mwanangu, yani hata nikilala usingizi sipate.
Ah, hatari sana brother.
Namwaza yeye tu.
Sawa kabisa.
Sasa mdogo wangu, nilikuwa nataka unisaidie kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Uende ukamfikishie ujumbe, mwambie bwana Brother Steve anakupenda.
Ngoja kwanza.